Ndugu zangu, kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala, inshallah leo hii tutakuletea ilmu kubwa sana kwa matatizo yanayotusumbua, yanasumbua wake zetu, wanasumbua waume zenu, yanasumbua mabinti zetu, yanasumbua familia zetu kwa ujumla, ni matatizo ya majini, mashaitani. Sasa leo biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukallah, tutakuwa na kichwa cha habari kinachosema hudhurul jiniyi, kuhudhuria kwa jini. Utajuaje kwamba jini amehudhuria katika hali ya kimatibabu yako unayomtibia mgonjwa wako? Huyo jini amehudhuria au hajahudhuria? Na ili uweze kuenda katika muhawala baina yake yeye na wewe, na hatimaye kufikia suluhisho, na hatimaye kuweza kuondokana, kuliondosha tatizo hili kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo tunasema alalamat wa amarat huduri aljinni, yani dalili, alama zinazoambatana na kufungamana ambazo zinazoonyesha moja kwa moja kwamba jini sasa ameshaingia katika mwili wa mwanadamu, ameshajaa vizuri kabisa na kuweza kufanya naye muhawala, muamalati wa aina mbalimbali, ili kuweza kupata ahadi yake na mithaqun ghalidh, ahadi na ahadi nzito kabisa ya kwamba hataweza kurejea katika mwili wa mwanadamu huyo. Tunasema ama dalili ya kwanza ya kuweza kumjua kwamba shetani huyu ameshaingia sasa katika mwili wa mwanadamu, manake sehemu hii ninayoielezea, na nadhani hii itakuwa ni sehemu ya kwanza, na nitakuja awamu ya pili ya kuhudhuria kwa jini na hadi kufikia suluhisho biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa kwa sehemu hii ya kwanza tunasema kwamba ni pale mtu ambapo anasumbuliwa na mashaitani, anaugua mashaitani kwa muda mrefu, maradhi yameongezeka, maradhi ndani ya mwili, kupiga makelele, kupiga mayowe, hataki kukaa ndani, hataki kuishi vizuri na wenzake, yeye kila siku ni mtu wa kuumwa tu. Sasa imekuwa sasa ile familia imekuletea wewe ambaye ndiye mtabibu, sasa umeletewa yule mgonjwa ili uweze kumtibia. Sasa atakapofika pale katika hali ya kuanza kumtibia, kwanza inatakiwa umhudhurishe yule jini mwenyewe aweze kuhudhuria, ikiwa kama alikuja huko akiwa hajahudhuria. Lakini kama amekuja tayari ameshahudhuria, basi kuna alama za kujua kwamba huyu ameshajaa vizuri katika mwili wa mgonjwa, na sasa uende kumtibia. Sasa kuna utaratibu wa kwanza kumtibia. Ili ule utaratibu kwanza, kabla ya kuanza kumtibia, ni lazima wewe mwenyewe ujiyakinishe na ujihakikishie kwamba huyu sasa shetani tayari yupo ndani ya mwili, amejaa vizuri kabisa. Sasa ndipo uanze kumtibia. Nini kitakachokujulisha kwamba huyu shetani sasa amejaa vizuri katika mwili wa mwanadamu? Au ni maruweruwe tu, maruperupe tu ambayo yapo katika huyo mgonjwa na jishetani lenyewe liko mbali huko? Ili sasa kuweza kujua yote hayo, kwanza kuna alama hizi zifuatazo. Wewe ambaye unaweza kumtibia mgonjwa, jitahidi uzijue hizo ili kuweza kufanikisha kazi zako, kwa sababu wengi wamekuwa wanasumbuka na mashaitani kuwatibia na mashaitani hayaondoki. Moja ya sababu ni kutokujua alamati yani za kuhudhuria kwa jini katika mwili wa mwanadamu. Ama alama ya kwanza tunasema imma yasra'u al-insan 'ala al-ard wa yasihu man bihi, ima yule mgonjwa awe anapiga kelele sana na anasaga miguu sana katika ardhi, jitupatupa huku na kule na nini. Hii ni moja ya kujua kwamba shetani amehudhuria vizuri katika mwili. Ama dalili nyingine ya kujua kwamba shetani huli limejaa vizuri katika mwili, tunasema namba mbili, tunasema wa imma an yasrakh wa yatakallam bikalmat wa yamuddu biha sawta kama haka Ibn Qayyim an shaykhihi Ibn Taymiyyah rahimahuma Allah, faqalat ar-ruhi na'am wa madda biha sawtahu au madda biha sawtahu, kwamba Dalili ya pili ni mtu ajue kwamba aone dalili hii kwamba anapiga makelele yule mgonjwa, halafu akawa anazungumza mazungumzo ambayo pengine hayatambuliki maana yake, Lengo lake ni nini maneno hayo. Lakini pia wayamuddu biha sauta, na sauti yake inakuwa ni madi ndefu sana, inafuka sana, anapayuka kweli kweli. Na haya tunastadili kama haka Ibn Qayyim, kama jinsi alivyoelezea Ibn Qayyim mwanachuoni huyu, ani sheikhihi Ibn Taymiyyah, kutoka kwa shekhe wake Ibn Taymiyyah ambaye ni shekhe wa Ibn Qayyim rahimahumullah. Faqalat ruhu, anasema Sheikh Ibn Taymiyyah alifanya muamalati, yani matibabu baina yake yeye na shetani lililoingia katika mwili wa mwanadamu. Moja ya nukta aliyoinukuu Ibn Qayyim anasema kutoka kwa shekhe yake, yani yule ruhu, yule shetani lile lilisema naam, kwamba nimekubali kutoka, wa madda biha sautu, na akawa anapiga ukelele mkubwa, na hiyo ikawa ni ishara ya kujua kwamba huyu shetani ni kweli amejaa katika mwili wa mwanadamu, na sasa hapo inatakiwa ifuate ni muhawara au mazungumzo, na hatimaye ifuate tiba kwa kuweza kumuondosha shetani huyo katika mwili wa mwanadamu. Ama dalili ya tatu ya kujua itakayokujulisha kwamba shetani hilo limejaa katika mwili wa mgonjwa, dalili ya tatu ni hii, tunasema anyartaada jismi watataghayyaru almalamih lilwajhi wassaut, kwamba taraudu ljismi, yani mwili kuwa kama una vibrate sana na tetemeka sana sana sana, lakini pia wakati huo sambamba ikiendana na uso wake kuwa umebadilika rangi, umebadilika kama ghadhabu sio ghadhabu, lakini wakati huo na sauti inakuwa iko juu sana, ile shetani lile linakuwa limepamba moto kweli kweli. Unajua sasa hapa shetani limejaa vizuri katika mwili wa huyo mgonjwa mwenyewe. Ama dalili ya nne ya kujua kwamba shetani hilo limejaa vizuri katika mwili wa mwanadamu, ili uende kulitibia vizuri na wala usihangaike tena kama unakuwa unahangaika sana katika hali ya kuwatibia mashaitani. Tunasema dalili ya nne, antunadi ala shakhsi almubtala fala ijabatan wala raddi. Ni mtu, yani wewe mwenyewe ambaye ndio mtabibu, baada ya kuliona limeshajaa vizuri, mwite kwa jina lake yule ambaye ndio anayesumbuliwa na yale mashaitani. Mwite kwa jina lake. Ukiona jina lake au umemwita hakuna majibu wala hajakujibisha chochote kile, jua tayari hapo tayari shetani limeshajaa vizuri katika mwili wa huyo mgonjwa. Ama dalili ya tano tunasema inqilabi al-ainain kadhuhuri al-bayad faqat au humratu al-ainain. Dalili ya tano, ili kujua kwamba shetani hili limejaa katika mwili wa mwanadamu ndipo uende kulitibia, kwamba ni kuona macho, weupe wa macho ya yule mgonjwa, yani badala ya kiini cheusi kuwa kinaonekana kama tunavyojiona sisi, bali kile kiini kimeingia ndani huko, hafu hapa pamebaki ni weupe mtupu. Hiyo ni moja ya dalili ya kujua kwamba hili shetani limejaa vizuri. Au kuona macho yule mgonjwa amekuwa ni mekundu, yani hata uweupe umekuwa ni wekundu mtupu. Hiyo ni kujua kwamba shetani hilo limejaa vizuri katika mwili wa mgonjwa wako, na sasa hapo itakuwa ni kazi rahisi kwenda kulitibia. Ambatana na mimi twende pamoja ili tuweze kuona makubwa. Kama ulikuwa ushasumbuka sana kutibiwa mashaitani, katika utaratibu huu ni kiboko kabisa kuondosha mashaitani katika mwili wako biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama nukta nyingine ya sita ya kujua kwamba shetani hili limejaa vizuri katika mwili wa mgonjwa ili uende kutibia, tunasema kuthrat sirahi almutatabi'a, ni kuzidi kwa makelele ambayo yanayofululiza yanafululiza, yani hali yake inafululiza makelele tu muda wote na muda mrefu. Hiyo ni dalili ya kujua sasa hili limeshajaa vizuri katika mwili wa mwanadamu na sasa liko tayari kutandikwa bakora ili liweze kuondoka. Lakini pia dalili ya saba tunasema tuhanu jasad bihalati tashabbuhu al-ighma, ni kupata tuhanu ule mihemuko, yani inakuwa na hema na hema na, yani kana kwamba linataka kupasuka vile, yani kwa ghadhabu na hasira na ujio wake ulivyokuwa ni mzito. Unajua sasa hapa shetani limeshajaa vizuri kwenda kulitibia na kuondosha shida zote katika mwili wa mwanadamu. Ama dalili ya nane tunasema khuruju zubadi min alfami. Dalili nyingine ya kujua kwamba limejaa vizuri ni kuona povu zinatoka katika kinywa cha yule mgonjwa, anatoa povu, madende yanadondoka kweli kweli. Unajua sasa hili limeshajaa vizuri, sasa unaenda kulitibia kwa huruma yake subhanahu wa subhana. Tunakuja stage ya pili sasa. Baada ya hapo sasa tunasema Mualijat aljinniya almasi, namna gani ya kutibia sasa hilo jini lenyewe sasa. Baada ya umeshagundua sasa dalili hizo zote zipo zimekamilika vizuri, sasa stage unayofuata ni ipi? Tunasema fa idha hadara aljinni wa tamliku min almubtala bihi wa nataqa ala lisanihi faqad ikhtalafa alulamai fi muamalati aljinni ala tariqatayn au alusulubatain wa huma hakadha kama yali, kwamba wanachuoni wametofautiana. Anasema kwamba jini hili linapokuwa limeshajaa vizuri katika mwili wa mwanadamu, kwa yule ambaye ni mwenye matatizo yale, kwa yule ambaye ndio mgonjwa mwenye limesheheni vizuri, kisha likaanza kutamka tamka maneno ambayo yanayojulikana na mengine yasiyojulikana kwa ulimi wake. Faqad ikhtalafa alulama. Sasa hapa wanachuoni nao wamepishana kimtazamo katika kuliendea suala hili kwenda kumtibia mgonjwa huyo, katika muamalati aljiniya, katika hali ya kuweza kufanya maongezi na mashikamano, wewe mtabibu na huyo mgonjwa ambaye ndiye ana mashaitani. Wanachuoni wametofautiana kwa njia mbili, kwamba wengine wakasema utafanya kwa njia hii na wengine wakasema utafanya kwa njia hii. Ama tariqul ula, ama njia ya kwanza walioielekeza wanachuoni namna gani ya kwenda kumalizana na hilo jishetani biidhnillahi tabaraka wa taala, tunasema wahiya ma ashara biha al-imam ahlu sunnah wal jamaa al-imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah fi qissati jariyati al-mutawakkil. Anasema moja ya njia ambayo wanachuoni wameafikiana ya kuweza kuliondosha sasa baada ya kuwa limeshajaa vizuri katika mwili wa mwanadamu ni njia ambayo aliyokuwa akiitumia mwanachuoni kabisa huyu wa kisunna, sunnatu wal jamaa, Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Imam Ahmad ibn Hanbal yeye alikuwa akitumia njia hii ambayo ya kwenda kuyaondosha mashaitani hayo. Nayo ni hipi? Ni hii inayofuata, nisikilize biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa hadha wakadha faalaha الشيخ الإسلام Ibn Taymiyyah rahimahullah. Na njia hii ambayo ya kutibia mashaitani kama hawa ambayo aliyoitumia mwanachuoni huyu Ahmad ibn Hanbal, pia ni njia hiyo hiyo imetumiwa na mwanachuoni Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wakadha faalaha الشيخنا العلامة Abdul Aziz ibn Baz, na vile vile ameitumia njia hii mwanachuoni Abdul Aziz ibn Baz pia amepita njia hiyo, na wewe usiache njia hiyo, kaitumie kwa hao wagonjwa wako unaowatibia huko, ili uweze kuondosha mashaitani, ili yasiwe mashaitani yanajirudia rudia. Na hata wewe pia ambaye unasumbuliwa na mashaitani muda mrefu, ambapo umetibiwa sana na bado mashaitani yanakuandama, basi sikiliza utaratibu huu, ni mzuri sana kwa kuweza kuondosha mashaitani na ukabakia salama kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunasema wa hadha tariqatu alaiha aghlabu alqiraa walmualijina وهي مخاطبة جيني ووعظه وتذكيره ودعوته للإسلام وهي كما يلي. Tunasema na njia hii kwanza ni njia ngumu, usione kwamba ni njia rahisi rahisi, ni njia ngumu, lakini pia ni njia ambayo inapoteza muda, lakini pia ni utaratibu ambao unatumia muda mwingi, ni utaratibu ambao unatumia kisomo kingi sana kwa kusoma kisomo na kadhalika, lakini pia ni utaratibu ambao unatumia mawaidha mengi sana ndani yake, lakini pia ni utaratibu ambao unatumia adhkari nyingi sana za Allah tabaraka wa taala, lakini pia ni utaratibu unaotumia muda mwingi sana kwa kutoa mawaidha, kumwaidhi yule sheitani, mawaidha ya kumlingania katika Uislamu. Na utaratibu huu ni kama huu ufuatao. Nisikilize yarhamukallah, na wewe upate mwongozo katika kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Tunasema ya kwamba sasa litakuwa limeshakwisha jaa pale. Cha kwanza, baada ya kuwa limeshajaa, wewe usianze kukimbilia kwenda kumpa dawa, sijui kumpa vitu gani. Tulia kwanza. Cha kwanza, hatua ya kwanza utasema hivi: tasalu ani ismihi wa diyanatihi, muulize kwanza jina lake anaitwa nani, muulize dini yake ni dini gani. Utamwambia masmuk, wewe jina lako ni nani wewe? Mathalan ninaweza kukwambia mimi Makata mimi, au mimi Subiani mimi. Kisha muulize dini yake ni ipi, wewe dini yako ni ipi? Atakwambia labda mimi Muislamu mimi, Au mimi Myahudi, sijui mimi sijui Budha, sijui mimi Mkristu na kadhalika. Huu utaratibu uzingatie ndugu yangu, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako ya utibabu wako. Lakini pia hata wewe ambaye si mtibabu na unasumbuliwa na mashaitani, basi sikiliza utaratibu huu, ni utaratibu mzuri sana wa kuweza kuondosha mashaitani katika mwili wa mwanadamu. Kisha baada ya kuwauliza maswali hayo, atakupa majibu yake, aidha ni Muislamu au sio Muislamu. Atakupa majibu yake kwa jina lake, anaitwa fulani bin fulani. Kisha muulize, watasalu an sababi dukhulihi, muulize sababu ya kuingia katika mwili, kwamba wewe sasa kama wewe ni Maimuna, wewe kipi kilichopelekea wewe ukaingia katika mwili huu? Aidha atakwambia mimi nimetumwa kwa ajili ya kichawi, aidha atakwambia mimi ni mtumishi wa wachawi, aidha atakwambia mimi aliniudhi na kadha wa kadha. Chochote kitakachotokea, kuwa tayari kujibishana naye. Ama hatua ya tatu tunasema watarud alayhi lislami thumma tadhkuruhu watu'adhuhu, kwamba mdhihirishie Uislamu. Ikiwa ameingia kwa wema au hata ameingia kwa ubaya, mdhihirishie Uislamu, kwa sababu jini anaingia katika mwili wa mwanadamu, huyo ni sheitani, la mahala laha min al-i'rab, yani hakuna namna nyingine tena yani ya kusherehesha, yani huyo ni sheitani, kama jinsi mwenye Bwana Mtume anasema kutoka kwa Hamna binti Jahsh, anasema inna shaitana yajri min ibni adama majra dammi, hakika shaitani anaingia katika mwili wa mwanadamu na kumtembea mwili mzima kupitia mishipa ya damu. Kwa hiyo jini anaingia katika mwili wa mwanadamu kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati huo huyo ni shetani, na Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwwa, hakika shaitani kwenu ninyi ni adui, mfanyeni na nyinyi ni adui. So mfanye kwamba sasa ndio ujione kwamba mimi kuna watu wengine wamefikia pahala hata wanajisifu, subhanallah ya salam, yani yeye kuona mashetani anaona kwamba ni ufahari, anasema mimi ni mtu mkubwa, mimi usinichezee kabisa, mimi na jabari, mimi na sharifu, mimi na Maimuna, mimi kigogo mkubwa kabisa, tena jabba bedui yuko kwa pembeni hapa, mimi mtu huwezi kunisumbua, nina viumbe wakubwa. Wewe huna viumbe wakubwa, huna viumbe mafedhuli tu, hao ni mashetani. Subhanallah ya salam. Yatibie matatizo hayo, wala usione ufahari kuwa nayo. Ama nukta nyingine tunasema thumma kwamba umdhihirishie Uislamu, kwamba Uislamu unasema hivi, Uislamu unasema hivi, kwamba shetani kwetu sisi ni adui na sisi tumfanye kuwa ni adui. Uislamu unasema kwamba jini anaingia katika mwili wa mwanadamu, huyo ni shetani, na Mungu amesema shetani kwetu sisi ni adui. Wewe unalichukuliaje? Halafu wewe labda unadai wewe ni Muislamu, ndio Uislamu unavyokuruhusu namna hiyo? Kwa hiyo umpe Uislamu, umdhihirishie Uislamu namna ulivyo, lakini pia umpe dhikiri za Mwenyezi Mungu na mawidha ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Thumma tastafsir minhu ani halati almarid, lakini pia umpe ufasiri wa hali aliyokuwa nayo yule mgonjwa. Hivi wewe unaonaje kwamba mgonjwa huyu kila siku anaumwa, mgonjwa huyu anaanguka anguka hovyo, mgonjwa huyu akidondoka nguo zinabaki akiwa mtupu? Hivi ndivyo Uislamu unavyokuambia wewe? Hivi umuogope Mwenyezi Mungu wewe? Yani mpe maneno ambayo yeye mwenyewe automatical atajikuta kwamba moyo wake unasagika, moyo wake unaumia, moyo wake unachomeka kulingana na matatizo na maelezo na mawaidha ambayo unayompa. Ama tunaendelea, wa hadha maa tahaffudh anna fihim kadhban adhima wa jahlan kabira. Hali hiyo, wakati ukiwa katika hali hiyo ya kutoa mawaidha, jitahidi kuwa mwangalifu pia kwamba katika hayo atakayokuwa akikujibu uwe makini nayo, kwa sababu katika hao mashaitani wana ujinga ndani yao mkubwa sana, wana upotofu mkubwa, uongo mkubwa sana. Kwa wanaweza kuwa anakuambia mambo mengine ya uongo mtupu ukajua kwamba anasema ukweli. Anaweza kukuambia majambo mengine ukaona kwamba ndio sahihi, kumbe ni ujinga na upumbavu mtupu anaokueleza. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini pia katika hali za namna kama hiyo, kwa sababu qala Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah, anaeleza mwanachuoni Ibn Taymiyyah katika hali za namna hiyo, anasema waljinnu ajhal wa akdhab wa athlam wa aghtar, kwamba majini asilimia zote nyingi sana ni wajinga wajinga sana, Majini ni wajinga sana, na ndio maana si wanadamu tumekuwa ni fudala, yani viumbe waliokuwa bora kabisa kwa Mwenyezi Mungu kuliko hata hao majini. Lakini pia ni waongo sana sana sana. Majini ni wadhulumati sana sana sana. Majini ni ambao yani wanaweza kupoteza mwelekeo wa mtu kwa sekunde tu. Kwa hiyo wakati unahojiana naye kidogo, na wewe uwe makini naye katika hali ya majibu anayokupa. Wasayati na tutakuja kueleza namna gani hali zinavyokuwa hivyo. Thumma, kisha baada ya hapo hatua itakayofuata, tuusihi wa ta'muruhu bi khuruji, mpe usia wake Allah tabaraka wa taala. Shetani lile wakati linaendelea kukoroma pale, lipe usia wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, kwa sababu shetani hilo lipo katika ummati Muhammad. Basi mwambie, anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, ninyi ummati Muhammad, sisi tumekuwa umati bora bana, tunahusiana mema, tunaamrishana mema. Kwa nini wewe uendelee kufanya mabaya namna hii? Muogope Allah, mtii Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ogopa moto wa Jahannam. Moto wa Jahannam ni adhabu kubwa yake Mwenyezi Mungu aliyoiandaa kwa watu wenye kufanya maasi. Mpe usia shetani lile mpaka lilainike, lisongeke, lichomeke kweli kweli, kutokana na maneno ya mawaidha yaliyokuwa mazuri yenye kumuongoza katika njia iliyonyoka, kisha umwamrishe aweze kuondoka. Sasa kwa hali hiyo inatakiwa uondoke katika mwili huo mwanadamu na uahidi, utoe mithaqun ghalidh, ahadi nzito kwamba hutorejea katika mwili huu wa huyu mwanadamu. Ama nukta nyingine utakayokuja kuimalizia tunasema thumma tanzuru fi hali almarid ba'da dhalika kama sayati, kwamba kisha baada ya hapo ukishaliamrisha liondoke na likaondoka pia, basi hebu angalia hali ya mgonjwa, hali yake ikoje sasa? Hali ni ile ya zamani au hali ya sasa imekuwa ni nashata min aluqali, yani amechangamka? Utapata jibu kamili katika hali za namna hiyo, kwa sababu watabibu wengi wamekuwa wanachemka sana katika majambo haya. Baadhi yao wamekuwa wanachemka sana kwenye majambo ya mashaitani Na wagonjwa wengi wamekuwa wanachemka sana, yani wamekuwa wanashindwa sana kuyatibia mashaitani yanayowasumbua. Sasa utaratibu huu ni mzuri sana kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Sasa nakuja katika haya niliyokueleza. Mawaidha ni yepi? Bayanul alwaadhi hasbi sababa, mawaidha ambayo utakayompa yaendane na sababu husika ambayo yaliyomfanya shetani huyo kuingia katika mwili wa mwanadamu, yaendane na sababu husika. Yajib an yakuna alwaadh fi dairat السبب alladhi min ajlihi tamma al-idha bisababihi hatta yakuna ajdi wa afdi, kwamba mwelezee mawaidha ambayo yanaendana automatically na jinsi alivyokueleza. Kama yeye alitumwa ni mtumishi wa kichawi, basi mweleze mawaidha yanayoelezea mambo ya uchawi, namna gani Mwenyezi Mungu asivyoyapenda. Kama alikuja kwa sababu tu anasema labda alinikanyagia watoto wangu, sijui aliwamwagia maji ya moto watoto wangu, ndio maana mimi kumpata, mpe mawaidha yanayoendana na hali kama ya namna hiyo. Kwa hiyo anasema tunaanza na namba moja, namna ya kumpa mawaidha. Sasa nukta ya kwanza ya namna ya kumpa mawaidha tunasema idha kana almas bisababi shahawati walhawa au hawa, kwamba ikiwa kama yule mgonjwa yule aliyepatwa na mashetani, jini lile liliingia kwa sababu tu ya shahawa zake tu lenyewe na matamanio yake, kumtamani tamani tu huyo hapo, kwa sababu na yenyewe anatamani kweli kweli. Sasa ikiwa kama yanatamani katika hali za namna hiyo, anasema fatakhbiru aljinni anna hadha min alfawahish allati haramaha Allahu ta'ala ala alinsani waljinni, mwambie kwamba hayo unayoyafanya ni haramu, ni miongoni mwa mambo ya haramu, haramu ambazo alizoziharamisha Mwenyezi Mungu kwa wanadamu na hata kwa majini, kukutana au kufanya matendo ambayo hayajahalalishwa kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Walau kanat birida tarfi al-akhar fakaifa ma'a karahiyat fa innahu fahishat wa dhulm wa udwan, mwambie kwamba hata kama wewe umempenda kwa ajili ya shahawa na matamanio, ikiwa hata kama na yeye anapenda kuwa hivyo, lakini bado ni haramu.
Ni sawasawa vile vile kama umemtamania na kupata mambo ya shahwa baina yako wewe na yeye, hata kama alikuwa hapendi lakini wewe ukalazimisha, bado pia ni haramu. Kwa hiyo inatakiwa uachane na yote ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyoyaharamisha. Hatua ya pili, mawaidha aina ya pili, tunasema idha kana almasi bisababi idhai linsani lahu, ikiwa kama yule sheitani aliingia katika mwili wa mwanadamu kwa sababu tu ya kuja kumletea maudhi tu, basi amuudhi udhi tu, amuguze uguze tu, maradhi maradhi tu, au ovyo ovyo na nini, basi hivyo hivyo mpelekee mawaidha ya namna hiyo. Mathalan tunasema fa in kana al-ins lam ya'lam yukhatibuna bi anna hadha lam ya'lam wa lam yata'ammad al-adha waman lam yata'ammad al-adha la yastahiqu al-uquba. Mwambie kwamba huyu kama alikufanyia maudhi, edha alimwaga maji ya moto, yale maji ya moto yakaenda kuunguza watoto wako, yeye alifanya vile si kwa sababu kwa makusudi, yeye hajaona. Kwani alikuoneni? Atakwambia hajatuona. Aliwaona hao watoto wako? Atakwambia hajawaona. Sasa iweje yeye muweze kumwadhibu wakati hajaona kitu chenyewe? Mtu huwa anaadhibiwa kulingana na ujuzi ambao aliofanya. Amefanya jambo hajakuwa anajua kwamba hili ni kosa, ndo anaadhibiwa. Sasa huyu amefanya jambo lakini hajui kama ndio kosa lenyewe. Kwa nini unafanya hivyo? Ndio Uislamu unavyotaka hivyo? Mpe mawaidha ambayo yanaweza kumuumiza na kumchoma moyo wake. Ama hatua nyingine tunasema kwamba aina ya tatu ya hatua nyingine tunasema idha kana almasi bisababi ubuthi aljini, ikiwa kama sababu ya yeye kuingia katika mwili wake ni kwa sababu ya khubuthi zake, khubuthi za kishetani. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ameeleza kwa undani kabisa namna gani ya kuweza kuendana na hilo shetani mpaka uweze kulimaliza, kulitoka katika mwili wa mwanadamu. Tunasema walmaqsudu ana aljinni idha i'tadau ala al-insani akhbaru bihukmi llahi wa rasulihi wa aqimta alayhim alhujja wa amru bima'rufi wa nahaw 'anil munkar kama yaf'alu bil insani. Inatakiwa tunasema kwamba maksudi inayokusudiwa kwamba jini ambaye alileta ujeuri kwa mwanadamu, basi muelezeni kutokana na hukumu yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baina ya majini na majini, baina ya wanadamu na wanadamu, baina ya wanadamu na majini, sheria zote hizo zipo na usimamie katika hoja zilizokuwa za maana za Allah Tabaraka wa Taala na hoja za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amru bil ma'rufi, na umwamrishe, uamrishe kufanya mema, umkataze kufanya mabaya na munkari zote, kama yafal bil ins, kama jinsi mwanadamu au wanadamu wanavyofanya kuwaelezea wanadamu wenzao, wanatoa mawaidha, jamani acheni hivi, acheni wizi, acheni zinaa, acheni utetaji, na ndivyo hivyo mawaidha kama hayo hayo mpe lile jishetani likiwa pale linaendelea kukoroma katika mwili wa mwanadamu. Ama hatua nyingine ya nne tunasema idha kana masihi bisababi sihiri, kama alimpata huyu kwa sababu tu ya uchawi, yani umetengenezwa uchawi pale, katika ule uchawi pakatoka kiumbe, kiumbe kile kende kumfuata yule mtu husika ambaye aliazimiwa, alikasimiwa, aliapizwa kwa uchawi huo, uende ukampate, basi mwambie haya. Maana unaweza kuuliza wewe, kwa nini ulimpata huyu? Mimi nimempata kwa sababu nimetumwa kwa uchawi. Basi akisema katika hali ya namna hiyo, basi mpe mawaidha. Tunasema fatakhbiruhu bihurmati ta'ammul ma'a as-sahir wa kufri as-sahir wa annahu yajibu an yuti'a Allah wa yanfa' akhahu al-muslim idha kana al-jinni muslima wa yadulluhum ala makani as-sahir thumma tusihi thumma ta'muruhu bil-khuruj. Hadha wallahu a'lam. Mwanachuoni Ibn Taymiyyah anaelezea namna gani ya kuweza kumuondosha jini huyu ambaye ni wa kichawi, majini cheketo, sijui majini wa kichawi, sijui majini nini, takataka nyingi. Uchawi ni jambo baya sana. Mwambie uchawi ni katika mambo ambayo yanaangamiza katika adhabu yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na umweleze wa annahu yajibu an yutia Allah, mwambie wewe unastahiki umtii Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na umnufaishe huyu ndugu yako ambaye wewe tayari umemuingia katika mwili wake, ikiwa kama lile shetani lenyewe likidai kwamba ni Muislamu.
Mwambie ndio Uislamu unaruhusu namna hiyo, kwa sababu almuslim man salima almuslimuna bilisani wa yadi. Muislamu ni yule ambaye anawasalimisha Waislamu wenzake kwa ulimi wake na kwa mkono wake. Iweje wewe sasa unamuumiza Muislamu wenzako? Ndio Uislamu unavyokuruhusu namna hiyo? Mhoji katika hoja zilizokuwa zipo ndani ya misingi ya Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa idha kana jiniul muslim, ikiwa kama jini huyo ni Muislamu, na umjulishe, umwambie akujulishe wapi uchawi huo ulipowekwa, atainuka pale, ataenda kufukua huo uchawi pale ulipoenda kuwekwa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Thumma tusihi, kisha baada ya hapo mpe usia kwamba hayo sio mazuri tena, inabidi uachane nayo. Thumma ta'murhu bi khuruji, na umwamrishe kutoka. Hadha wallahu a'lam, na hapo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi. Ama nukta nyingine ya tano ambayo ndio ya mwisho, tunasema idha kana aljiniu kafiran au musliman aridan asiyan, tunasema kama itakuwa jini huyo atakuja kuambia bana, mimi ni kafiri, we ni dini gani, we mtumishi wa kichawi, mimi ni kafiri kabisa, mimi mtumishi wa kichawi, mimi ni Muislamu lakini nile asi. Basi fa in rafada aljiniyu al-insiyah lilhaqi wa rafada alkhuruj fa'alayka bitali, kwamba sasa kama shetani hilo likasema kwamba lenyewe ni jikafiri, lenyewe ni Muislamu aliyeasi, lakini lenyewe lipo tayari kuondoka, basi inatakiwa sasa likikuahidi hivyo, kuna mambo haya sasa yanayofuata inatakiwa uyafuate. Ni yapi hayo? Inshallah tukutane katika klipu ya pili au video namba 2 itakayofuata biidhnillahi tabaraka wa taala, tuweze kuona namna gani tunaweza kujinusuru na matatizo haya ya kishetani. Lakini hata hivyo kuna dawa zetu hizi kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, ni dawa mujarabu sana sana kwa kuweza kuondosha matatizo ya mashaitani kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa taala. Mashaitani ni tatizo kwetu sisi, na hii ni dawa kubwa sana sana sana. Na hii dawa hii ni moja ya unga wa mti uliotengeneza fimbo ya Mtume Musa alayhi salam. Kwa hiyo ukiipata hii, kumbuka Nabii Musa aliweza kupambana na wachawi na akaweza kuwashinda. Kwa hiyo hii dawa ni mujarabu sana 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 biidhnillahi subhanahu wa subhana. Inaitwa taghut, inaitwa taghuti. Ukiipata unaweza kunusuru jamii yako inayokuzunguka kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sasa twende katika klipu ya pili itakayofuata siku nyingine, panapo majaliwa ya Allah tabaraka wa taala, tutaanza katika nukta tuliyoishia, kisha tutaendelea mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.